Ukazipata na sasa mali zimeondoka, humiliki tena. Hizi ni hali tatu za watu duniani, kila mmoja akafikirie. Imma anta alana faqir miskin la tamlik shay'a, lakin tarju min Allah an tamlik, wataraji iko siku utakuja kumiliki mali. Wa imma annaka alana tamliku mala wa lam takun tamlik shay'a min qabl, ulikuwa umiliki kitu chochote kabla ya hapo, sasa hivi unamiliki. Fatakhsha an yadmahilla wa yadhi'a ma tamlik, unaogopa kile ambacho unamiliki kinaweza kikakuponyoka na kikaondoka. Sasa uko na wasiwasi. Wa imma qad idmahalla wa zal, na imma tayari uliwahi kimiliki na sasa kishaondoka, imebaki ni historia, kama wanavyosema imebaki story, kwa sababu kunta ghaniyan walana anta faqir, na sasa hivi wewe ni fakir. Kwa hiyo waelezwa habari za Qarun, usije ukashikwa na mtego ambao Qarun ulimshika. Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anakuamrisha utafute nyumba ya akhira kwa mali ambazo unazimiliki, bado anakueleza msingi wa pili unahusiana mali, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Dini ya Kiislamu na amri za Allah subhanahu wa ta'ala hazikuja kukupokonya mali zako ili ufe maskini, ufe fukara. Alafu akiuliza mbona huyu ni fukara? Sema bana, mali zake zote alizitoa fi sabilillah. Allah hataki. Allah anataka mali ambazo amekupa athari yake ionekane, kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Tirmidhi wa Ahmad, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala 'abdihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kuona athari ya neema zake kwa mja wake. Allah akiwa amekupa uwezo wa kumiliki gari, nunua gari utembee nayo. Allah amekupa uwezo wa kujenga nyumba mansion, kutengeneza kasri, tengeneza kasri, jenga nyumba ya kifahari. Hadha la tamnauka shari'atu minhu, sheria haikuzuii an tasira fi markabin dhakhmin wa fi baitin wasi' wa talbas jadid wa jamil, nyumba ya kifahari, magari ya kifahari, mavazi ya kifahari, vifaa vya kifahari. Sheria haikutaki uishi wewe kama maskini cholole umiliki kitu chochote, bali Allah subhanahu wa ta'ala anataka aone athari za mali juu yako vile unavyotembea. Kwa hiyo wakati ukiona mtu Allah amempatia mali na kama anatembea na gari mzuri kabisa, ananunua gari kutokana na namna zinavyotolewa viwandani. Last year alikuwa yuko na Range Rover ya 2018, sasa hivi